Now we are going to our Bibles,
Sasa tuende kwenye Biblia zetu,
the book of Philippians,
kitabu cha Wafilipi
chapter 4 and verse 13.
sura ile ya 4 na mstari wa 13.
And here we are going to read,
Tunaenda kusoma.
and I know you know it, you can say it even by heart.
Najua kabisa mstari huu unaujua na unaweza kusema kabisa kutoka kwa moyoni.
I know you can say it from the heart.
Najua unaweza kusema kutoka moyoni.
I can do all things
NINAYAWEZA mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
through Christ who strengthens me. Do we know the scripture?
Tunajua mstari huo ni mstari ambao unajulikana sana.
It's a very common verse. Hallelujah. First question to ask.
Swali la kwanza la kujiuliza,
The first question to ask is, what kind of things is he talking about?
swali la kwanza la kujiuliza ni mambo gani anayoyaongelea hapa?
The first question to ask is,
Swali la kwanza la kujiuliza
what kind of things is he talking about?
ni mambo gani ambayo anayaongelea hapa?
The second question to ask is this verse for motivation?
Na swali la pili la kujiuliza, na mstari huu je, ni kwa ajili ya kutia hamasa tu?
It's just for motivating people,
Ni kwa ajili ya kuwahamasisha tu watu?
or it has something in it?
Au una kitu ndani yake?
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
It is very important to know the concept behind this verse,
Ni muhimu sana kujua kile kitu kilicho nyuma ya mstari huu.
because many of us have been hearing this verse in a wrong way.
Wengi wetu tumesikia mstari huu kwa namna ya tofauti.
So somebody can say, I can do everything
Na mtu anaweza kusema naweza kufanya mambo yote katika Kristo, kwa hiyo naweza hata kuua mtu
through Christ. So I can kill somebody through Christ.
katika Kristo.
I can kill anybody.
Naweza kuua mtu yoyote yule.
I can kill my enemies through Christ.
Naweza kuua hata maadui zangu kwa kupitia Kristo.
Is that right?
Je, ni sahihi?
Is that right?
Je, ni sahihi?
Somebody else might say,
Mtu anaweza pia sema
I can maybe study hard
naweza kusoma sana kwa bidii katika Kristo.
through Christ. Is that okay?
Je, ni sawa?
Okay, let us see.
Sasa wacha tuangalie inamaanisha nini.
What does it mean? Does it mean I can have a degree?
Inamaanisha naweza kuwa na kupata nani,
A degree? See, there is a person there with a degree.
kuna mtu hapo kwamba amepata shahada yake ya kwanza.
It's an educated person.
Ni huyu mtu amesoma kabisa, amepata shahada.
Amen.
Amen.
Does it mean that I can have my degree through Christ who gives me strength?
Je, inamaanisha kwamba naweza kupata shahada yangu kwa kupitia Kristo?
Huh? Maybe yes.
Inaweza ikawa ndio au hapana, au vyote.
Or no. Oh. Does it mean marriage?
Inamaanisha je kuhusu ndoa?
Woo! Wow.
Aha, watu pale wanasherehekea ndoa,
Wow. I can have my marriage in Christ.
kwamba naweza kupata ndoa yangu kwa kupitia Kristo.
Does it mean that way?
Inamaanisha hivyo je?
Oh, maybe.
Au
Business?
biashara?
Is it about big business?
Je, naweza kufanya biashara kama hivyo kubwa?
That is a big supermarket.
Ni hiyo unaona kabisa hapo ni supermarket kubwa kabisa.
Oh, I can have big business through Christ who gives me strength.
Je, naweza kuwa na biashara kubwa kabisa kwa kupitia Kristo?
Is that what the Bible means?
Je, Biblia inamaanisha hilo?
Oh, somebody, is it about going to Dubai?
Au je, naweza kusafiri kwenda nchi mbalimbali kama Dubai vile?
Woo! How many of you want to go to Dubai?
Wangapi tunatamani kwenda kusafiri kwenda Dubai?
Come on, you are international now. How many of you want to have vacation in Dubai?
Wangapi wanapenda kuwa na mapumziko Dubai?
I will let you know the time I'm going so that you can join me.
Nitawaambia wakati naenda ili tuungane pamoja.
Okay? So is it about going to Dubai?
Je, ni kwa habari ya kwenda Dubai?
Because we have heard a lot of preachers
Kwa sababu tumesikia sana wahubiri wengi wakisema NINAYAWEZA mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
saying, I can do all things through Christ who strengthens me. I can do business.
Naweza fanya biashara, ninaweza fanya chochote kile kwa kupitia Kristo ambaye ananipa nguvu.
I can do everything through Christ who gives me strength. But is it all that the Bible talks about?
Je, ni yote hayo Biblia inayozungumzia?
Okay. Now the Bible says from verse 11, you can read.
Biblia inasema
No. Verse 12, I know how to be abased and live humbly in straitened circumstances. And I know also how to enjoy plenty and live in abundance.
I have learned in any and all circumstances the secret of facing every situation, whether well fed or going hungry, having sufficient and enough to spare, or going without and being in want. Verse 13, that's our concept is.
Na mstari ule wa 13 sasa.
I have strength for all things in Christ who empowers me. I am ready for anything and equal to anything through him who infuses inner strength into me. I am self-sufficient in sufficiency. Christ is sufficiency. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the main idea here is being content.
Kitu kikubwa hapa ni kile kilichopo kwenye huu mstari cha ndani, kile kitu ambacho kipo
To be satisfied.
kutosheka, kuridhika.
Hallelujah.
Haleluya.
To be content, to be satisfied.
Kuridhika, kutosheka.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, I want to talk about a little bit what it is to be content.
Nataka kuongea kidogo kuhusu kuridhika, kutosheka.
Because it's until you are content,
Ni mpaka ufike mahali pa kuridhika
you are not able to experience the power of God in your life.
hautaweza kuona nguvu za Mungu kwenye maisha yako.
It's until you are satisfied,
Ni mpaka utosheke.
you cannot experience God's favor in your life.
Huwezi kuona upendeleo wa Mungu ndani ya maisha yako.
It's until you are satisfied,
Ni mpaka utosheke.
you cannot walk into victory.
Huwezi kuendea ushindi.
It's until you are content,
Ni mpaka umeridhika.
you cannot be free.
Hauwezi kuwa huru.
Hallelujah, somebody.
Haleluya, mtu mmoja.
Now, being content means
Kuridhika kuna maanisha nini?
to have peace of mind,
Kuwa na amani ya roho.
to have the ability to control the environment.
Kuwa na uwezo wa kutawala mazingira.
Someone who is content
Mtu ambaye ameridhika, ametosheka,
can control his environment,
anaweza kutawala mazingira yake
and he cannot be controlled by the environment.
na hatawaliwi na mazingira.
There is one person who can control the environment,
Kuna mtu mmoja anaweza akatawala mazingira, lakini kuna mwingine ambaye anaweza kutawaliwa na mazingira.
but there is the other person who can be controlled. So I'm talking to someone who can control the environment.
Naongea na mtu ambaye sasa anaweza kutawala mazingira,
Someone who cannot be controlled.
ambaye hatawaliwi na mazingira.
Do you understand what I'm saying?
Unaelewa nataka kusema nini?
There are people who are controlled by the environment.
Kuna watu wanatawaliwa na mazingira.
There are people who are controlled by their emotions.
Kuna watu wanatawaliwa na hisia zao.
There are people who are controlled by the situation.
Kuna watu wanatawaliwa na yale yanayotokea.
They even can't see the hand of God in their lives.
Hawawezi kuona tena mkono wa Mungu juu yao.
They just see the situations in their lives.
Wanaona tu matatizo ambayo yanatokea wakati huo.
I'm not talking about that person today.
Siongei kuhusu mtu huyo.
I'm talking about the person who can control the environment.
Naongea kuhusu mtu huyo ambaye anaweza kutawala mazingira.
It doesn't matter what happens.
Haijalishi anapitia kwenye nini,
It doesn't matter what comes his way.
haijalishi nini kinatokea njiani kwake,
It matters that he is above the situation.
inajalisha sana kwamba yuko juu ya hicho kinachotokea.
This is the person I'm talking about.
Ndio huyu mtu ninayemwongelea.
And I pray that you become you.
Na ninaomba kwamba uwe wewe.
And I pray that you become you.
Naomba uwe wewe kwa jina la Yesu,
In the name of Jesus. That you can control your environment.
kwamba uweze kutawala mazingira yako,
You can control your feelings.
uweze kutawala hisia zako,
You can control your circumstances.
uweze kutawala yanayokutokea kwenye njia yako.
When you are able to control something,
Ukiwa na uwezo wa kutawala jambo,
you become content.
unakuwa umeridhika.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amina. Ya.
You know, some of us,
Watu wengine wetu,
when the storm comes,
kimbunga kikija,
oh, we are focusing on that storm.
macho yetu yote yanakuwa kwenye kimbunga.
Do you remember the story of Peter?
Unakumbuka hadithi ya Petro?
Here is Jesus.
Yeye na Yesu.
Here is Jesus coming.
Sasa Yesu hapa anakuja.
And he's walking on the water.
Yesu anatembea juu ya maji.
And Peter looks from afar.
Petro anamwangalia kutoka kwa mbali.
And he says, is that you, Jesus?
Anamwambia, ni wewe huyo Yesu?
If it's you, allow me to come.
Kama ni wewe niambie nije.
And Jesus says, I am.
Yesu anamwambia ni mimi.
Come over.
Njoo.
Come over.
Njoo.
And you know what Peter does?
Unajua sasa Petro anafanya nini?
And everybody in the boat is shocked.
Kila mtu kwenye ile mashua alikuwa ametulia kimya.
Because they don't know if it's Jesus himself.
Sasa wenyewe pia hawana uhakika kama ni Yesu.
Some of them, they say it's just the ghost.
Wengine wanasema mzimu huyu.
It's not the true Jesus.
Sio Yesu wa kweli.
Peter, be careful.
Petro, kuwa makini.
Peter, be careful.
Petro, kuwa makini.
You better watch out.
Ni bora uwe makini sana.
That is not Jesus.
Huyo sio Yesu.
That is ghost.
Huo ni mzimu.
It's just a ghost.
Ni mzimu huo.
Don't follow.
Usifuate.
Now Peter is asking him,
Petro anamuuliza Yesu.
is you Jesus?
Anamuuliza Yesu, ni wewe Yesu kweli?
Are you really the one?
Ni wewe kweli ndio wewe huyo?
Because he was even doubting.
Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na mashaka.
Maybe it's true, the ghost.
Anajiuliza inaweza ikawa kweli ni mzimu.
Now he's asking, are you the one?
Anamuuliza, ni wewe kweli?
You know what happened?
Unajua nini kilitokea sasa?
Jesus said, I am the one.
Yesu akamwambia, ndo mimi.
So come over this.
Njoo.
And now Peter's taking a step of faith.
Sasa Petro anachukua hatua ya imani hapa.
And he's getting out of the boat.
Toka kwenye ile mashua.
And he's walking the first step.
Anatembea hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, ya nne, ya sita.
Maybe the second. Maybe the third. Maybe the fourth. Maybe the sixth. And then what happens next?
Kitu kinachotokea ni nini?
Ahead of him, there is Jesus.
Mbele yake Yesu yuko hapo.
But also there is a storm.
Kuna kimbunga.
Do you get the picture here?
Pata picha hapa.
Ahead of him, there is Jesus.
Mbele yake kuna Yesu, lakini kuna kimbunga.
But there is a storm. So two things together.
Vitu viwili pamoja.
Where is your focus?
Aha, mtazamo wako uko wapi sasa?
There is Jesus and there is a storm.
Kuna Yesu, kuna kimbunga.
Woo! Peter turns his focus
Petro akageuza mtazamo.
and is looking to that storm.
Akaangalia sasa mtazamo wa kimbunga.
And the moment he began to look to that storm,
Mara tu ghafla alipobadilisha mtazamo wake kwenye kimbunga, akaanza kuzama.
he began to sink. He began to sink.
Akaanza kuzama.
You know what happened?
Unajua nini kilitokea?
Jesus was looking at him.
Yesu alikuwa anamwangalia.
He was sinking.
Alikuwa anazama kabisa.
And Jesus was there.
Na Yesu alikuwepo amesimama.
And he was looking at him.
Na alikuwa anamwangalia kabisa.
Okay, you're sinking now.
Anazama lakini Yesu anamwangalia.
Okay, Jesus was there.
Na Yesu alikuwepo.
I thought Jesus could say, hey, Peter, stop.
Alifikiri angemwambia Petro, hapana, acha, acha.
Don't sink, don't sink.
Usizame, usizame.
No, that's not what happened.
Hapana, hakikutokea hivyo.
He was sinking.
Peter alikuwa anazama na Yesu alikuwa pale pale.
And Jesus was there. It's until Peter shouted,
Ni mpaka Petro alivyopiga kelele kwamba Yesu,
Jesus, I'm dying.
ninakufa, niokoe.
Help me. And that time, oh, Jesus said, oh, now you realize I am here.
Na wakati huo Yesu akasema sasa, aha, umetambua kwamba nipo, nitakushika mkono.
Okay, I give you my hand. So Jesus rose the hand.
Yesu akanyosha mkono.
And Peter grabbed the hand.
Peter akashika ule mkono.
And Jesus took him back.
Alafu Yesu akamnyanyua.
And it was still the same water.
Lakini ilikuwa maji yale yale.
It was still the same water.
Maji yalikuwa ni yale yale.
Jesus was on the same water where Peter was.
Maji yalikuwa ni yale yale. Yesu alikuwa kwenye maji yale ambako Petro alikuwepo.
Where Peter was. But amazing is, the focus can make somebody go down
Cha ajabu na cha kushangaza, mtazamo unaweza kumfanya mtu aende chini na akazama kabisa,
and sink, and the other one walking on the water.
na mwingine anatembea kabisa vizuri juu ya hayo maji.
Woo, I have a good news for somebody today.
Nina habari njema kwa ajili ya mtu mmoja siku ya leo.
Hallelujah, somebody.
Ya mtu mmoja.
You know, it is amazing.
Unajua inashangaza sana.
Jesus was there
Yesu alikuwa pale pale
and still on the surface of the water.
juu ya maji.
And Peter was on the other side.
Lakini cha ajabu, Petro alikuwa upande mwingine, maji hayo hayo amezama.
The same water, but he was sinking. What happens?
Nini kilitokea?
And now Jesus is picking him out.
Na Yesu ndio anayemshika na kumvuta mkono.
Guess what?
Fikiri nini hapa?
He's not taking him to the boat.
Hampeleki kwenye mashua, hamrudishi kwenye mashua.
He's taking him to where he is.
Anamtoa, anampeleka kule Yesu ambako alikuwepo.
On the same water.
Juu ya yale yale maji.
Do you get the picture?
Jamani, unapata picha hapo?
He's taking his hand
Anamshika mkono Petro, wako kwenye maji yale yale.
You are in the same water, Peter. Come out here.
Anamwambia njoo toka.
You know, if Peter could not call for help,
Kama Peter asingeita msaada, angezama kabisa
he could have sank. And he could have died.
na angekufa.
And there, in one of the Bible,
Kwenye Biblia moja, kwenye sura moja hapo tungeandikiwa kabisa, ikaandikwa kwamba labda
one of the chapters, it could have been written. That was Peter who sank.
kulikuwa na Petro ambaye alizama.
Jesus had 12 disciples.
Yesu alikuwa na wanafunzi 12.
One betrayed him.
Mmoja alimkana.
And before the others, the other betrayed him too.
Kabla ya yule ambaye alimkana,
He sank.
kuna mwingine ambaye alizama, pengine ingeandikwa hivyo, na akafa.
And he died. And that was the end of the story.
Na hapo ingekuwa ndio mwisho wa habari yake.
But thank God,
Lakini ashukuriwe Mungu sana,
he was preparing him to be a great man.
alikuwa anamuandaa kuwa mtu mkubwa.
You know, if you are in the storm,
Ukiwa kwenye changamoto kubwa kama kimbunga,
you can sink
unaweza ukazama kabisa katikati ya hiyo changamoto,
if you focus in that storm.
kama mtazamo wako unakuwa juu ya hizo changamoto au iko kimbunga.
Do you understand what I'm saying?
Unakielewa kile ninachokisema?
And this is when somebody can say,
Na hapa ndio pale mtu anaweza kusema, Yesu uko wapi sasa?
where Jesus is? Where are you, Jesus?
We Yesu uko wapi?
Where are you, Jesus?
Uko wapi sasa?
Somebody can question himself.
Mtu anaweza atakajiuliza kabisa, sasa Yesu uko wapi jamani?
Where is Jesus now? Have you ever been in the situation where you ask yourself, where is Jesus?
Umeshawahi kufika mahali ukaanza kujiuliza Yesu uko wapi? Yesu uko wapi?
Your focus was not in Jesus.
Mtazamo wako haukuwa kwa Yesu.
It was in that storm.
Ulikuwa kwenye iko kimbunga, hizo changamoto.
Today I want you to rise up your voice.
Leo nataka uamke. Sauti yako.
Raise up your voice.
Amka sauti yako.
Give out your voice.
Toa sauti ya kubwa.
Make it a hard voice.
Fanya sauti kubwa.
Call unto Jesus.
Mwite Yesu.
Tell him I'm about to sink.
Mwambie ninakaribia kuzama.
Help me out. I'm about to sink.
Nisaidie. Ninakaribia kuzama.
Help me out.
Nisaidie.
And he will come to where you are.
Alafu atakuja pale ulipo.
I know you were about to die.
Ninajua kabisa atakwambia, ninajua ulikuwa unakaribia kufa.
You were about to sink.
Ulikuwa unakaribia kuzama.
The problem wasn't your situation.
Tatizo halikuwa changamoto.
The problem wasn't me.
Hata tatizo halikuwa mimi.
But it was you.
Tatizo lilikuwa wewe.
Where you focused.
Mtazamo wako uliweka wapi?
Now I'm talking about a content person.
Ninaongea sasa juu ya mtu ambaye ameridhika.
This kind of a person, when the storms hits up,
Mtu wa aina hii hata kimbunga kikali kikija cha namna gani,
he's not disturbed.
hasumbuliwi na chochote.
He's not disturbed.
Hasumbuliwi na chochote.
Do you understand?
Unaelewa hilo?
Because he has got the peace of mind.
Kwa sababu ana amani ndani ya moyo wake.
Somebody say amen if you understand.
Mtu mmoja aseme amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Ooh. So the peace of God in us
Amani ya Kristo ndani yetu
is the strength to help us control the situation.
ndiyo nguvu inayotuwezesha kutawala mazingira au kutawala changamoto.
Hallelujah. Hallelujah, somebody.
Haleluya.
Do you see the peace of God in your life?
Unaona amani ya Kristo ndani ya maisha yako?
If there is no peace of God in your life,
Kama hamna amani ya Kristo ndani ya maisha yako,
you cannot control situations.
huwezi kutawala changamoto au mazingira.
You will be a slave.
Utakuwa mtumwa.
Situations may not go away,
Hizo changamoto zinaweza zisiondoke kabisa,
but yet we can control them.
lakini tunatakiwa kuzitawala.
You know, many people, they think when you are a Christian,
Watu wengi wanafikiri kwamba tunapokuwa Wakristo
you have no problems.
hauna matatizo tena.
How many of you believe that way?
Wangapi tunaamini hilo kwamba unapokuwa Mkristo hauna matatizo tena?
Huh. Now I want to tell you something.
Ninataka nikwambie jambo.
When you are a Christian, you have more problems.
Unapokuwa Mkristo unakuwa na matatizo mengi zaidi.
Hello?
Halo?
That is a very bad truth to speak about.
Huo ni ukweli mbaya unaitwa wa kuzungumzia.
It's not about level.
Sio kwa habari ya kiwango.
No.
Hapana.
More problems.
Matatizo yapo.
More problems.
Yaani mengi zaidi.
More challenges.
Changamoto nyingi zaidi.
Why?
Kwa nini?
Because you are not of this world.
Kwa sababu wewe sio wa dunia hii.
You know, when you are not belonging to some environment,
Usipokuwa wa dunia hii, unakuwa na changamoto nyingi sana.
you face a lot of challenges. If I take you today to Njombe,
Nikikupeleka kwa mfano kule Iringa, Njombe,
it's too cold.
ni baridi sana.
And you used to put your lotion.
Alafu umezoea kupaka mafuta yako ya losheni.
You know the lotion?
Mnajua losheni eh?
Your face is so smooth.
Uso wako mnyororo kabisa.
Now when you are at Njombe,
Lakini ukiwa kule Iringa, Njombe,
things changes.
mambo yanabadilika kabisa.
You don't apply lotion there.
Hupaki mafuta ya losheni.
You have to ask the indigenous. You have to ask those people there.
Lazima waulize watu wa pale kwamba wanafanyaje, wanaishi kwa namna gani, kwa sababu hata mdomo unachanika chanika.
How do they survive? Because your mouth will be, do you understand?
Unaelewa hilo?
Your skin may turn into snake.
Hata ngozi inaweza kubadilika ikawa kama ya gamba la joka.
Are we together?
Tuko pamoja?
Because that is not where you belong.
Kwa sababu sio hapa ambako ni kwako.
And surprising enough,
Cha ajabu kabisa,
when you're in Njombe, it is too cold for you.
ukiwa kule Njombe ni baridi sana kwako,
But it's amazing, you can see the kids like this one.
lakini unaweza kukuta watoto kabisa wadogo kama hawa
And they are in barefoot,
na wako miguu peku
and their stomach are out,
na tumbo zao ziko nje kabisa, na wanatembea kabisa vizuri kabisa, hata wana shida yoyote, waona kabisa tatizo lolote, maisha mazuri kabisa.
and they are moving majestically. They don't worry. They have no problem. Life is good. But when you go there, 2 days,
Lakini ukienda wewe kule siku mbili tu
you begin to look for a doctor.
unaanza kumtafuta daktari,
I feel bad. I feel bad.
najisikia vibaya, najisikia vibaya kabisa,
Because that is not where you belong.
kwa sababu sio kule ambako ni kwako.
So it's the same thing happening.
Ndio hivyo hivyo,
Because we are not belonging to this world, we cannot be comfortable with this world.
kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu, hatuwezi kutosheka, kuridhika na mazingira ya dunia hii.
I don't know if I'm talking to somebody.
Naongea na mtu mmoja, kwa sababu sisi sio wa ulimwengu huu, hatuwezi kuridhika na kutosheka na mazingira haya,
Because we are not from this environment, we cannot cope to this situation. But we are not here to be controlled.
na hatupo hapa kutawaliwa, tuko hapa kutawala, kwa sababu aliyeko ndani yetu ni mkuu sana kuliko aliye duniani.
We are here to control them. Because greater is he that is in us than that in the world. I don't know if I'm talking to somebody this morning.
Sijui kama naongea na mtu mmoja asubuhi ya leo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why when you are a Christian,
Na ndio maana unapokuwa Mkristo unakutana na changamoto nyingi sana.
you face a lot of challenges. Now I want us to talk something.
Nataka tuongelee jambo sasa.
What Paul meant
Paulo alikuwa anamaanisha nini?
that I can do all things
Kwamba yaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
through Christ who gives me strength. So don't just get the scripture wrong
Usipate mstari vibaya alafu ukautumia kila mahali.
and use it everywhere. He didn't mean that
Hakumaanisha
you will have your degree, maybe you will have your good marriage, or maybe whatever business you do, it will be good.
kwamba utakuwa na shahada yako, utakuwa na ndoa nzuri au biashara itakuwa vizuri kabisa.
He didn't say so. He meant one thing.
Hakusema hivyo. Alimaanisha jambo moja.
He could do all those things.
Angeweza kufanya mambo yote.
He could be in all the situations.
Angeweza kuendana na hali zote.
He could face all the circumstances.
Angeweza kuweza mazingira yote.
Remember, when he's writing this verse,
Kumbuka alipokuwa akiandika mstari huu alikuwa kule jela, gerezani.
he was in the prison. And yet in verse 4, he will tell them to rejoice in the Lord always.
Na mstari wa 4 akawaambia furahini katika Bwana siku zote.
And I say again, rejoice.
Tena nasema furahini.
But when he was telling those people,
Lakini alipokuwa akiwaambia watu hawa jambo hilo, halikuwa hali hata hizi tunazoita pizza,
he was not eating pizza. He was not eating burger.
halikuwa hali hizi tunazoita baga, halikuwa hali wali mzuri.
He was not eating good rice. He was in the prison.
Alikuwa gerezani.
Do you understand when somebody is in the prison?
Hivi unaelewa kwamba mtu anapokuwa kule gerezani
That means he was not free.
hakuwa huru,
But he could tell other people to be free.
lakini alikuwa akiwaambia watu wengine wafurahi.
What a man.
Mtu wa namna gani huyu?
He could tell others to be free.
Aliwaambia wengine wawe huru kabisa, lakini mwenyewe hakuwa huru.
But he was not free. He's telling them to rejoice in the Lord.
Aliwaambia wengine wafurahi
In the Lord.
ndani ya Kristo,
But he was not happy there
Lakini ye mwenyewe hakuwa na furaha, alikuwa gerezani.
because he was in the prison.
Kwa sababu alikuwa gerezani.
In verse 8,
Kwenye mstari wa 8,
change even your thinking.
badilisha hata mtazamo wenu kabisa.
Don't think that of defeat every time.
Usiwaze kwamba utashindwa kila wakati.
But where is he?
Lakini yeye yuko wapi?
He's in the prison.
Yuko gerezani.
Do you understand somebody?
Unaelewa hichi kitu?
Oh, I don't know if I'm talking to the right people here.
Sijui naongea na watu sahihi kweli jamani?
Paul is telling people to rejoice.
Paulo alikuwa akiwaambia watu wafurahi,
But he was in the prison.
lakini yeye mwenyewe alikuwa gerezani.
In the prison, my friend, there is no joy.
Gerezani jamani, hakuna amani wala furaha.
But he's telling people who are not in the prison
Lakini alikuwa akiwaambia watu ambao hawako gerezani wafurahi ndani ya Kristo.
to rejoice in the Lord. Now the question is, how can you do it, Paul?
Swali liko hapa, unawezaje kufanya hilo Paulo?
How can you tell somebody to rejoice
Unawezaje kumwambia mtu afurahi wakati uko gerezani?
while you are in the prison? How can you tell somebody to praise the Lord
Unawezaje kumwambia mtu amsifu Bwana wakati uko gerezani?
while you are in the prison? How can you tell somebody to worship
Unawezaje kumwambia mtu amwabudu Mungu wakati yuko gerezani?
while you are in the prison? How can you tell somebody to be happy
Unawezaje kumwambia mtu awe na furaha wakati analia?
while you are crying? How can you tell somebody to rejoice
Unawezaje kumwambia mtu afurahi
while you are in tears?
wakati wewe mwenyewe unalia?
How can you do that?
Unawezaje kufanya hivyo?
Paul is answering in verse 13.
Paulo sasa ndio anasema kwenye ule mstari wa 13, nayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
I can do all through Christ who strengthened me. I can do everything through Christ who helps me.
Nayaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
Do you see now?
Unaona sasa,
You don't just quote the verse and say, yeah, I can do everything.
usichukue tu mstari. Naweza mambo yote, naweza mambo yote.
I can kill my enemies.
Ninaweza kuua adui zangu, ninaweza kufanya biashara ya vitumbua,
I can raise vitumbua. Yeah, yes, I can do anything.
naweza fanya chochote tu.
Yeah, through Christ who strengthens me.
Na ndani ya Kristo ananitia nguvu.
All my enemy, all my enemies, listen, I can do it.
Hata adui zangu, hata adui zangu, sikilizeni, naweza kufanya.
And you go before God for prayers.
Alafu unaenda mbele za Mungu kwa ajili ya maombi.
Oh God, your word says,
Baba, neno lako linasema naweza mambo yote.
I can do everything. Yes, I can do.
Ndiyo ninaweza.
Yes, I can do.
Ndiyo naweza.
No, it didn't mean that.
Haikumaanisha hivyo.
Paul, he's writing that
Paulo alikuwa akimaanisha hichi tunachosema sasa.
I can be in prison.
Ninaweza kuwa mtu ambaye niko gerezani,
I can be without food.
ninaweza kuwa bila chakula, ninaweza kuwa uchi,
I can be naked. I can be sick somewhere.
ninaweza kuwa ninaumwa,
I can be frustrated sometimes.
ninaweza kuwa nimechanganyikiwa,
I can be into defeat.
ninaweza kuwa nimeshindwa, lakini unajua nini?
But you know what? I can do everything.
Ninaweza kila jambo, ninaweza kutawala hiyo hali, ninaweza nikaistahimili.
I can control the situation. I can survive. When they think I'm about to die,
Wanapofikiri kwamba ninakaribia kufa, ninaweza kuishi.
I can survive. When they think I will be dead,
Wanapofikiri naweza kuwa kufa, ninaweza kuwa mzima.
I can be alive. Not by might, not by power, but through Christ who gives me strength.
Sio kwa nguvu wala kwa uweza, ila katika Yesu Kristo anitiaye nguvu.
So I know how to have,
Kwa hiyo ninajua nikiwa navyo na hata nikiwa sina.
and when I have nothing, I know how to eat, and I know how to go hungry.
Ninajua nikiwa nimekula hata nikiwa sina chakula.
I know to be with cloth,
Ninajua nikiwa na mavazi na hata nikiwa sina.
and I know when I'm naked. But how do I survive?
Lakini nastahimili vipi?
Because people of this world, they cannot survive when they are naked.
Kwa sababu watu wa dunia hii hawawezi kustahimili wakiwa hawana mavazi.
They feel bad.
Wanajisikia vibaya, hawaendi hata kanisani kwa sababu hawakula, hawana furaha.
They can't even go to church. When they didn't eat, they are not happy because they wonder where God is.
Wanajiuliza Mungu yuko wapi sasa?
Are the people of this world, they don't understand.
Watu wa dunia hii hawaelewi,
Because when they are frustrated, they run away from God.
wakiwa wamechanganyikiwa wanakimbia kutoka kwa Mungu.
They don't understand.
Hawaelewi ya kwamba
When they sin,
wanapotenda dhambi
they Are running away from God instead of running to God.
Wanakimbia kutoka kwa Mungu badala ya kumkimbilia Mungu.
I don't know if I'm talking to somebody.
Sijui kama naongea na mtu mmoja.
People of the world, they have a wrong definition
Watu wa dunia wanatafsiri tofauti kabisa jinsi ya kuishi kwenye dunia hii.
of how to live in this world. Paul is telling the Philippians, I know how to be in any situation.
Paulo anawaambia Wafilipi, ninajua jinsi ya kuwa katika hali zote.
When it is time to be happy, I know how to be happy.
Wakati wa kuwa na furaha, ninajua jinsi ya kuwa na furaha.
And when it's time of storm,
Wakati ambao ni wa kimbunga na changamoto na matatizo, ninajua jinsi ya kuwa katika hali hiyo.
I know how to behave there. And people could ask Paul,
Watu wengine wangemuuliza Paulo, unawezaje kufanya hivyo?
how can you do it? How can you survive?
Unawezaje kustahimili?
If it is today, I could ask you, how can you survive in this kind of economy?
Kama ni leo ningekuuliza wewe, unawezaje kustahimili katika uchumi wa staili namna hii?
How can you survive when you are getting late at marriage
Unawezaje kustahimili ambako haujaolewa bado
and everybody is getting married?
na kila mtu ameshaolewa?
How can you survive?
Je, unastahimili vipi?
How can you survive?
Unastahimili vipi?
How are you living when you have nothing to do?
Unaishije ambacho huna kitu cha kufanya kabisa, huna kazi, umejaribu sana lakini umeshindwa.
You have tried your best. You have tried your best, but you failed. How can you do it?
Unaishije? Unastahimilije?
Yet you come here on Sunday.
Alafu bado unakuja Jumapili
You are worshiping God.
unamwabudu Mungu, unamchezea Mungu, unamrukia Mungu.
You are dancing before the Lord. You are jumping before Him. How can you survive?
Unawezaje kufanya hivyo?
Because if you were of the world, we could have told you, all broken people,
Kama ni wa dunia tungekwambia oh, watu walioanguka kabisa,
all broken people without money,
watu wote ambao wameishiwa pesa wanajificha.
they hide themselves. Maybe you could have been hidden right now.
Labda ungekuwa umejificha.
Hello?
Halo,
How could you survive
je, unawezaje kustahimili katikati ya changamoto za dunia hii?
the tragedy of this world? I like the response.
Ninapenda jinsi Paulo alivyosema, ninaweza mambo yote katika yeye.
I can do everything. Everything.
Kila kitu.
You know, it's not about what I told you before.
Sio kwa habari ambayo nimekuambia kabla.
Many people, they are using this verse to motivate.
Watu wanatumia mstari huu vibaya kwa ajili ya kuhamasisha wengine.
Oh, you know, women, are you here?
Wanawake tuko hapa kwamba tunaweza, tunaweza.
You can do it. You can do it. Because you have Christ, you can do it.
Kwa sababu tuna Kristo tunaweza.
No, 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 no. It didn't mean that.
Haimaanishi hivyo kabisa.
Now, that's why when you go for prayers,
Na ndio maana ukienda kwenye maombi,
and Jesus will tell you, oh, so you said you can do it all
Yesu atakwambia, si umesema unaweza ukasema, ukafanya kwa kupitia mimi.
through me. Now I give you a test.
Sasa nakupa mtihani.
I give you a test.
Nakupa mtihani.
That's when everything is disappearing in your life.
Na hapo sasa kila kitu ndio unakuta kimeondolewa kwenye maisha yako.
That is when your marriage is broken.
Sasa ndoa hakuna,
That's when your business is broken.
biashara hamna,
That's when your family is with misunderstanding.
familia haieleweki kabisa.
It is a test.
Ni mtihani tu.
Now you said I can do everything through Christ who gives me.
Si umesema unaweza kufanya mambo yote katika yeye, lakini wakati huu ufanye, unalia, unalia.
But this time you are not doing it. You are crying. You are crying. Why, God?
Kwa nini Mungu?
Why have you allowed this?
Kwa nini umeruhusu haya?
Have you forgotten?
Umesahau ya kwamba unaweza kufanya yote katika yeye.
You said you can do it through him. Paul is in the prison.
Paulo alikuwa gerezani
And yet he could meditate
na bado aliendelea kutafakari jinsi ya ukuu wa Mungu na uzuri wa Mungu.
the goodness of God. Paul was in the prison with Silas, and they could sing the praises of God.
Paulo alikuwa gerezani, tena alikuwa na Sila, na bado waliimba mpaka gereza likafunguka. Walijua siri.
When you are in troubles, it's not the time to complain.
Unapokuwa kwenye matatizo, sio wakati wa kunungunika.
They realize the secret.
Walijua siri.
When you are in challenges, it's not the time to find your enemy.
Ukiwa kwenye matatizo, sio wakati wa kumtafuta adui yako.
When you are in challenges, it's not the time to talk to the devil.
Ukiwa kwenye matatizo, sio wakati wa kuzungumza na adui.
They knew the secret.
Wanajua siri.
They knew the secret.
Wao walijua siri kina Paulo.
When you are facing challenges,
Unapokuwa katikati ya changamoto na matatizo, walijua silaha ni nini.
they knew the weapon of power. They knew to praise God.
Walijua kumsifu Mungu, sio ibilisi, sio kumtaja ibilisi, sio kumkamata ibilisi, lakini walijua kumsifu Mungu.
Not devil. Not mentioning devil. Not binding devil. But to praise God. How can you praise God in the time of troubles?
Unawezaje kumsifu Mungu katikati ya matatizo?
How can you worship him in time of confusion?
Unawezaje kumwabudu Mungu katikati ya kuchanganyikiwa,
When everybody rejects you, when everybody hates you, when everybody is ignoring you,
ambako kila mtu amekukataa, kila mtu amekuchukia, kila mtu hakuoni kama ni wa thamani tena?
how can you praise God when you are in that prison?
Unawezaje kumsifu Mungu katikati ya hiyo jela?
How can you be like Joseph
Unawezaje kuwa kama Yusufu
in the midst of pain?
katikati ya maumivu makali?
While he is in the prison,
Wakati alipokuwa gerezani,
he still can have communion with God.
bado alikuwa na ushirika na Mungu,
He still can talk to God.
bado alizungumza na Mungu.
Many of us, when we are facing challenges, we run away from God.
Wengi wetu tukikutana na changamoto tunakimbia kutoka uso wa Mungu, hatutaki tena kuongea na Mungu.
We don't want to talk to God. But this is not what happened to Joseph.
Lakini sio hichi kilichotokea kwa Yusufu.
Joseph, while he was in the prison,
Yusufu alivyokuwa gerezani alikuwa karibu na Mungu.
he was closely to God. And when the kings had dreams,
Hata mfalme alipoota ndoto
oh, they looked to Joseph. They looked Joseph because he could interpret the dream.
walimtafuta Yusufu kwa sababu ndiye alikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto.
You can only solve your problems
Unaweza tu kushughulikia matatizo yako
when you have relationship with God.
ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu.
You can only solve your challenges
Unaweza tu kushughulikia na kupata suluhu ya matatizo yako unapokuwa karibu na Mungu.
when you are closer to God. Because when you are closer to God, as we heard this morning, God is revealing himself to you.
Unapokuwa karibu na Mungu, kama tulivyosikia asubuhi ya leo, Mungu anajidhihirisha kwako, anaanza kukuonyesha vitu.
And he begins to show you things. That's why I told Jeremiah, call unto me, and I will respond.
Na ndio maana alimwambia Yeremia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
And I will show you the things that you have never seen. It is the season.
Ni wakati
God has to show big things.
Mungu akuonyeshe mambo makubwa.
God has to show you mighty things that you have never imagined.
Mungu akuonyeshe mambo makubwa na magumu ambayo hujawahi kuyaona.
And it says in Ephesians 3 verse 20, the verse I like, it says beyond all our imagination,
Iko kwenye Waefeso mstari wa 3, sura 3 mstari wa 20. Paulo anasema kwa kadri ya vile tunavyowaza na kufikiri,
beyond, above all that we imagine,
zaidi ya vile tunavyowaza na kufikiri,
above all that we pray,
zaidi hata ya vile tunavyoomba,
according to the power
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
that is at work within us. That power
Nguvu hiyo ndio nguvu ile ile iliyomuinua Yesu kutoka kaburini.
is the same power that raised Jesus from the dead. Is the same power that can set somebody free.
Ni nguvu ile ile inaweza kumweka mtu huru.
It's the same power can bring life to somebody.
Ni nguvu ile ile ambayo inaleta uzima ndani ya mtu.
I want you to get out of this place today telling you a situation.
Ninataka uondoke mahali hapa siku ya leo, waambie changamoto zako, ninaweza.
I can survive you. You are not important.
Wewe sio muhimu, aliyeko ndani yangu ni mkubwa, ninaweza kuona kesho.
Greater is he that is in me. I can face tomorrow. My focus is not with you.
Mtazamo wangu hauko kwako, mtazamo wangu uko kwa Mungu ambaye anaweza kunisaidia.
I am focusing on God who can calm the situation. You are not important.
Wewe sio wa muhimu, wewe ugonjwa sio wa muhimu, wewe matatizo sio wa muhimu.
You sickness, you are not important. You problems, you are not important. I can still face tomorrow.
Ninaweza kufika kesho,
And I don't want to talk about you.
na sitaki kuongelea wewe, sitaki kuzungumzia wewe.
I don't want to confess you. From today, my mouth is full of praise.
Kuanzia leo mdomo wangu umejaa sifa, umejaa sifa, umejaa kuabudu.
It's full of praise. It's full of worship. I will worship my God.
Nitamwabudu Mungu aliye hai, nitamwabudu yeye peke yake, kwa sababu yeye ndio anahitaji kuabudiwa.
I will worship him alone. For he's the one deserving it. Hallelujah, somebody.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I don't know if I'm talking to somebody.
Sijui kama ninazungumza na mtu.
You know, the devil is a liar.
Ibilisi ni mwongo sana.
He wants you to use your feelings
Anataka utumie hisia zako
to make decisions.
ufanye maamuzi,
And I'm telling you,
na ninakwambia kabisa
you cannot make decision out of your feelings.
huwezi kufanya maamuzi sahihi kutoka kwenye hisia zako.
You can only make decision
Unaweza tu kufanya maamuzi sahihi
out of your peace
kutoka kwenye amani
of mind.
ya moyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I want us, as we are heading towards finishing,
Tunapoelekea kumalizia,
I want to show you how to be content.
ninataka kukuonyesha jinsi gani unaweza kuridhika,
How to be content.
jinsi gani unaweza kutosheka kabisa.
The number one thing, how to be content.
Kitu cha kwanza, unawezaje kuridhika?
Listen to your soul.
Sikiliza nafsi yako.
Listen to your soul,
Sikiliza nafsi yako, sio matatizo.
not your circumstances. As you read from the book of Psalms 42,
Tunaposoma pale kwenye Zaburi ya 42 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema,
verse 1 and 2, the Bible is clear saying, as the deer pants for the water brooks, so my soul pants for you. You can translate just as it is.
nafsi yangu ina shauku na wewe, kama vile ayala atamanivyo maji.
My soul thirsts for God,
Nafsi yangu inakutamani wewe Mungu,
for the living God.
kwa wewe Mungu uliye hai.
When will I come and see the face of God?
Nitakuja lini nione uso wa Bwana?
Wow. Now, when you are going through challenges,
Unapopitia changamoto na matatizo,
I want everybody to know, you here in the church and everybody that is watching there,
wewe ambaye uko kanisani na hata wewe unayenitazama, nataka ujue hili.
I want you to know, when you are facing challenges,
Ukikutana na changamoto au matatizo,
listen the desires within your soul.
sikiliza kutoka kwenye nafsi yako ya ndani.
Let me tell you, there is nothing that can quench your thirst
Ngoja nikwambie kitu. Hakuna kinachoweza kutosheleza kiu yako
until your soul
mpaka nafsi yako imeridhika.
is content. I know why I'm saying this.
Najua kwa nini nasema hivi.
Somebody might be here in the church and say, God, if you give me millions of money,
Mtu anaweza akawa hapa akasema, Mungu, ukinipa mahela mamilioni ya pesa nitakuabudu.
I will worship you. But I'm telling you, there are people with millions of money,
Lakini nakwambia ukweli kabisa, kuna watu wana mamilioni ya pesa lakini nafsi zao
but their soul is not happy.
haziko na furaha.
It's thirsty.
Kiu yao,
Nobody has quenched the thirst.
hakuna ambaye ameitimiliza kiu ile.
Somebody may come here and say, if I get married,
Mtu anaweza akasema, nikiolewa
oh, I will be somewhere.
nitakuwa mahali fulani.
Go ahead.
Nenda tu,
You'll be married
utaolewa
and not happy already.
na bado hautakuwa na furaha.
You'll be married
Utaolewa
and things are not the same.
na mambo sio vile tena, kwa sababu ndoa
Because marriage cannot quench the thirst of your soul.
haiwezi kutimiliza kiu ulioko ndani ya nafsi ya mtu.
Are we together?
Tuko pamoja?
Somebody might say, maybe if I am a graduate, I
Labda nikipata shahada yangu ya kwanza
will be so happy.
nitafurahi sana,
Oh, everything will be good.
kila kitu kitakuwa vizuri kabisa.
Well, go ahead.
Nenda.
We have people with 10 of them.
Tunao watu wengi wana shahada zao.
A lot of them.
Ndio, wako wengi.
The first, the second, the third, the fourth, the fifth.
Wana shahada ya kwanza, wana ya pili, wana ya tatu, wana ya nne na hata ya tano.
But education
Lakini elimu
cannot quench the thirst of your soul.
haiwezi kutimiliza kiu ya nafsi yako.
Somebody can say, Pastor, you don't understand.
Mtu anaweza akasema, mchungaji, hunielewi.
That's what I was showing. If sometimes I feel like I need to go for a vacation,
Kuna nyakati kwa kweli nahitaji kwenda kupumzika mahali fulani.
somewhere in 5-star hotel.
Labda niende kwenye hoteli ya kitalii 5, ya nyota 5.
Yeah, you know, there I will stay 2-3 days.
Pale nitakaa kama siku 2-3 hivi kidogo.
And when I'm out, oh, everything is cool.
Nikirudi kila kitu kitakuwa safi.
I tell you, Pastor, give me some time. Give me some time.
Nipe muda tu mchungaji.
I tell you,
Nakwambia
you are the only poor person.
wewe peke yako ndo maskini.
There are people there, as I'm talking now.
Kuna watu ninapoongea sasa hivi
They have been in those 5-star hotels
wameshakuwa kwenye hizo hoteli za nyota 5
since April.
kutokea mwezi wa 4.
They are there.
Wako mpaka sasa hivi yani.
That's where they live.
Yaani ndio wanaishi hapo.
They don't want to go back home.
Hawaendi hata nyumbani, yani nyumbani kwao ndo hapo.
After they swim,
Wakishaogelea wanaenda kwenye vyumba vyao.
they go back inside the room. The thirst of the soul,
Kiu ya nafsi ya mtu
it is still there.
bado ipo.
What do you want this morning?
Unataka nini asubuhi ya leo?
Do you think it can quench your thirst?
Je, unafikiri hivyo vya dunia vyote vinaweza kutimiliza kiu yako?
When I was young,
Nilipokuwa mdogo mimi,
kijana, I thought maybe having women of different type,
nilipokuwa kijana, nilifikiri labda nikiwa na wanawake wa aina mbalimbali hivi,
maybe I would be cool.
labda nitakuwa wale vijana kwamba kila kitu sawa.
So there was a time I looked for a tall girl.
Kwa hiyo kuna nyakati nikamtafuta binti mrefu mrefu hivi,
I got that.
nikampata.
And I said, no, maybe, what if I got the shortest?
Nikasema hamna, huyu mrefu halifai. Sasa hivi natafuta mfupi mfupi.
Yeah, so I got the shortest.
Alafu nikampata mfupi sasa.
This size.
Kama hapa hivi.
Yeah. And I'm like, okay, now I need the white girls.
Nikasema sasa hivi natafuta mweupe.
So everyone who is white comes.
Kila ambayo alikuwa mweupe, karibu.
I said,
Piga miluzi ya kutosha.
and you know what?
Na unajua nini?
It wasn't enough.
Haikutosha.
I said, I need the most black girl.
Nikasema sasa nahitaji mweusi kama mkaa.
And yet,
Na bado
they were not satisfactory. I said, I need the fattest girl
havikunitosheleza vyote. Nikasema sasa hivi nataka mnene
with big whatever.
with big na kubwa kabisa.
And I was not satisfied.
Na bado sikutosheka.
And I said, I need the skin one.
Nikasema sasa hivi natafuta modo, wanauita modo, mwembamba kabisa.
But that wasn't my satisfaction.
Lakini pia hivyo havikunitosheleza kitu.
So if you could go with my list,
Ungeenda kulingana na ile listi yangu ile niliyokuwa nayo,
dangerous.
ilikuwa hatari sana.
Nothing that I don't know.
Hamna kitu ambacho sijui ndugu yangu.
Maybe I tried to say, let me take this kind of a drink.
Labda nijaribu kunywa kinywaji cha aina hii,
Maybe it will be good.
labda kitakuwa kizuri sana.
It will soothe my soul.
Kitatosheleza kiu yangu.
Nothing.
Hamna.
After you drink,
Ukishakunywa, ukishapiga,
you go back home, you sleep.
unarudi nyumbani, unalala, asubuhi matatizo yako pale pale na kuangalia, kwa sababu kuna utupu ndani,
In the morning, the same challenges. There is emptiness because there is no alcohol.
kwa sababu hakuna kinywaji kilevi chochote,
There is no even soda,
hakuna hata kinywaji cha kitamu, hamna sijui Coca-Cola
not even Coca-Cola, that can quench the thirst of your soul.
inayoweza kutosheleza kiu ya nafsi ya mtu.
The only way you can quench the thirst of your body
Njia pekee unayoweza kutosheleza kiu ya mwili wako
is to quench the thirst of your spirit.
ni kutimiliza kiu ya nafsi yako.
Are we together?
Tuko pamoja?
I'm talking slow so that you can understand.
Naongea taratibu kabisa ili unielewe.
There is nothing in this world you can tell.
Hakuna kitu kwenye dunia hii.
I said maybe I date the white lady, English people, you know.
Nikasema safari hii ngoja nitafute mzungu kabisa.
Yeah. Tanzania have many problems.
Watanzania wana matatizo mengi, natafuta mzungu safari hii.
I need a white girl.
Nahitaji mzungu.
So the Mzungu came.
Nikachukua mzungu.
Yeah. So like, oh, yeah.
Lakini hakuna kitu.
What can quench the thirst of your soul?
Ni nini kinaweza kutosheleza kiu ya nafsi yako?
Because when you quench the thirst of your soul,
Ukitosheleza kiu ya nafsi,
you are content.
utakuwa umeridhika.
Are we together?
Tuko pamoja?
Ay, ay, ay. David realized this.
Daudi aligundua hili.
One day he was walking.
Siku moja alikuwa anatembea,
The fellow brothers went for the battle,
wengine walikuwa wameenda kwenye vita,
and he was walking upstairs.
na alikuwa anatembea juu ya dari.
And you know what happened?
Unajua nini kilitokea?
He looked at that woman
Akamwangalia yule mwanamke ambaye alikuwa anaoga,
who was taking birth and said, "Bring her to me."
akasema mleteni kwangu.
David realized
Daudi aligundua
every time he missed out,
kila mara alizokosa,
he never ran away from God.
hakukimbia kutoka kwenye uso wa Mungu.
He never ran away from God.
Hakukimbia kutoka kwenye uso wa Mungu.
He was there
Alikuwepo pale pale akimwambia Mungu na kumsihi Mungu mpaka siku moja.
talking to God until one day he said, "I need to dwell in the presence of God.
Mpaka siku moja akasema ninahitaji kukaa ndani ya uwepo wa Bwana.
One thing I'm seeking
Kitu moja ninachokihitaji tu
is not how I will quench the thirst of my body.
sio nitimilize kiu ya mwili wangu, no.
I have so many wives,
Nina wake wengi
and yet I cannot quench the thirst of my body."
na bado hata hao wake hawajatimiliza kiu ya mwili.
But he says, in my heart,
Lakini ndani ya moyo wangu,
he says now, in my heart, I have kept his word
ndani ya nafsi yangu, nimeliweka neno lako
that I may sin not against you.
ili nisikutende dhambi tena.
What can quench the thirst of the soul
Kinachoweza kutimiliza kiu ya nafsi yako ni neno la Mungu pekee.
is the word of God. And here David says, as a deer pants for the water,
Na hapa Daudi anasema kama vile ayala atafutavyo maji,
that's how my soul pants for you.
ndiyo nafsi yangu inavyokutamani wewe Bwana.
I don't know what you are going through this morning.
Sijui unapitia nini asubuhi ya leo.
I don't know what kind of sin that you are struggling with.
Sijui ni dhambi gani ambayo inakusumbua.
But you need the word of God in your life.
Lakini unahitaji neno pekee la Mungu ndani ya maisha yako.
It's not about the situation.
Sio kwa habari ya changamoto unazopitia.
Yes, that is a prison.
Ndio, changamoto ni jela hiyo.
That is a prison.
Ndio, ni jela hilo, ni gereza hilo.
But you need to get out of that.
Lakini unahitaji kutoka ndani ya hilo gereza.
But before you are out of that prison, acknowledge the presence of God.
Lakini kabla hujatoka ndani ya hilo gereza, hakikisha unamsifu Mungu na
Like what Peter did.
kama kile Petro alichofanya.
He said, Jesus, help me out.
Akasema, Yesu, nisaidie, nisaidie, niokoe.
Help me out. And today somebody can call out.
Na mtu siku leo anaweza kuita, unaweza kumuita Yesu
You can call Jesus. Say, tell him, I'm sinking.
ukasema, Yesu, ninazama, niko kwenye maji haya, ninazama, karibu ya kufa.
I'm sinking. I'm in this water. I'm sinking. I'm about to die. I've tried several ways.
Nimejaribu namna mbalimbali,
I've tried to walk on my own.
nimejaribu kutembea peke yangu,
I've tried to do things on my own strength.
nimejaribu kufanya vitu kwa nguvu zangu,
I've tried to please people,
nimejaribu kuridhisha watu,
but they are not pleased.
lakini hawajaridhika.
I've tried to help people, but they don't see my help.
Nimejaribu kuwasaidia watu, lakini hawaoni hata msaada wangu.
I've tried to counsel people, but they don't understand me.
Nimejaribu kuwashauri watu, lakini hawanielewi.
But today, I need your help.
Lakini leo ninahitaji msaada wako.
My focus is no longer going to be to those people.
Mtazamo wangu hautakuwa tena kwa watu, sio kwa changamoto, lakini wewe tu Yesu.
It's not about those situations. But you, Jesus. How can you do it?
Unawezaje kufanya hivyo?
I can do it all
Ninaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu.
through Christ who strengthens me. It's until you know the strength of Jesus,
Ni mpaka ujue nguvu za Kristo,
you are not free.
hautaweza kuwa huru.
How many of you have ever cried in situations?
Wangapi wetu tumeshawahi kulia tulipopitia matatizo au changamoto mbalimbali?
Can I see your hand?
Naomba nione mikono yenu juu.
Cry, bitter crying.
Ukalia kabisa kwa uchungu wakati ulipopitia changamoto au matatizo.
Okay, let me ask you.
Ngoja nikuulize kitu.
After you finished crying, the situation was over, right?
Baada ya ulipomaliza kulia, je, changamoto au yale matatizo yaliondoka? Hapana.
Talk to me, right?
Yaliondoka?
What happened?
Nini kilitokea?
You just realized it getting worse and worse and worse.
Uligundua kwamba tu yanazidi kuwa mabaya na mabaya na mabaya zaidi.
Today, quench the thirst of your soul.
Leo timiliza kiu ya nafsi yako.
Your soul needs God.
Nafsi yako inamhitaji Mungu pekee.
Doesn't need people.
Hahitaji watu.
Your soul needs God.
Nafsi yako inamhitaji Mungu peke yake.
You need Him.
Unamhitaji Mungu.
He's your favorite.
Yeye ndio kila kitu kwako.
Somebody say amen to that.
Mtu mmoja aseme siku ya leo.
Love the praise of God more than the praise of people.
Penda sana kumsifu Mungu kuliko kusifiwa na watu.
Exactly. Love the praise of God more than the praise of people.
Penda sana kumsifu Mungu kuliko kusifiwa na watu.
Many people, they want to be praised.
Watu wengi sana wanapenda kusifiwa.
Oh, you are doing good.
Unafanya vizuri, tunakupenda.
Oh, we love you. Ah, for sure, when you miss in the church, things are not working.
Ukikosa kanisani, mambo hayaendi kabisa.
Ah, we miss so and so.
Tunakukumbuka fulani na fulani.
And you want to feel so special.
Na unataka ujisikie kwamba wewe ni wa thamani kabisa.
You will never be content.
Hautaridhika.
Because there is a day someone will come and abuse you.
Kwa sababu kuna siku kuna mtu atakuja atakutukana
And you will be frustrated.
na utakuchanganyikiwa kabisa.
Because you are used for praise.
Kwa sababu umezoea kusifiwa.
I tell you, only God requires your praise.
Nakwambia Mungu pekee ndio anahitaji sifa zako.
And make people praise God for you.
Wacha watu wamsifu Mungu kwa ajili yako.
Don't inquire any praise from people.
Usitake sifa kutoka kwa watu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Come on, are we together?
Tuko pamoja.
You want to be content.
Ukitaka kuridhika.
Because some of the things, for us married people, sometimes when she goes to saloon like this,
Kwa sisi ambao tumeoana, kama mimi sasa nikienda saluni, nikishatoka saluni
when she goes to saloon like this, yeah, she will ask me.
nitamuuliza.
No, she will not ask first of all.
Kwanza simuulizi.
She will just pass by.
Nitajipitisha pale kidogo nini?
She'll pass by and looking at me this way.
Alafu nitamwangalia ameona chochote?
I know what she wants,
Anajua kabisa anataka nini.
but she'll just walk again.
Alafu nitapita tena, nitajipitisha tena kama ameona mabadiliko yoyote.
Now, sometimes she used to ask me,
Mara nyingine alikuwa akiniuliza.
you ask me,
Mara nyingine mimi nilikuwa nikimuuliza sasa,
and say, how do I look?
nimetokelezea vipi?
And I say, I was about to tell you.
Nilikuwa nikimwambia, nilikuwa karibu ya anakwambia.
So I'm telling her, I was about to tell you
Kwa hiyo nilikuwa namwambia, yani nilikuwa karibu nakwambia
how you look like.
jinsi ambavyo umependeza, kwamba super kabisa.
That is awesome. But she was passing here and there, busy
Lakini alikuwa anapita huku na kule,
looking for my compliment.
alikuwa akitafuta sifa.
Inside my heart, I was saying, God, thank you.
Ndani ya moyo wangu nilikuwa nasema, Yesu asante, ni mzuri, ni mzuri.
She's beautiful. Oh, she's beautiful. She didn't understand that I was praising God.
Lakini hakujua kwamba nilikuwa nikimsifu Mungu kwa ajili yake.
She wants to hear my praise.
Anataka kusikia kutoka kwenye mdomo wangu.
Praise belongs to God.
Sifa ni za Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
Are we together?
Tuko pamoja.
Sometimes she's buying dresses.
Wakati mwingine nanunua nguo, mimi nanunua nguo.
Yeah. So she said, come on, I want to try it.
Njoo, njoo, nataka nijaribishe.
Okay, I want you to look. Which one fits well on me?
Ipi inakaa vizuri, ipi inaonekana vizuri kabisa.
But now I'm asking, you are the one who bought it, and do you know that it fits you or not?
Lakini najiuliza, wewe ndio umenunua ndugu yangu, na unajua kabisa inakutosha au haikutoshi.
So I say all of them fits you well.
Kwa hiyo mimi namwambia zote zinakupendeza vizuri kabisa,
Because I know what she's looking for.
kwa sababu najua anatafuta nini,
And I know if I put myself into it,
na ninajua kabisa nikijiingiza hapo
she will have proud.
atakuwa na kiburi
And God will not be praised in her life.
na Mungu hatatukuzwa ndani ya maisha yake.
We all need praise somehow, right? We all need praise somehow.
Tunahitaji kusifiwa mahali fulani labda.
Yeah, somehow we need some praise, right?
Kuna mahali au kuna sehemu fulani tunahitaji kusifiwa?
Do you want some praise?
Je, hamna mtu ambaye hapendi kusifiwa kwenye eneo lolote jamani?
There is congratulating somebody and praising someone.
Kuna ile hata kumpa mtu pongezi.
For example, I can tell you, Janet did a very good job in the morning, right?
Kwa mfano naweza nikasema, Janet, umefanya vizuri sana asubuhi.
Were you blessed, everybody?
Je, watu si mlibarikiwa?
I've not praised her,
Sijampa Sifa yeye,
I acknowledge what she did.
lakini ninasema kile kitu ambacho amekifanya.
But what is happening right now in his head
Lakini kinachotokea kwenye kichwa chake sasa ni tatizo.
is the problem. He said, yeah, I prepared.
Ndio, ndio. Ha, nilijiandaa.
Oh man, I prayed.
Nilijiandaa, niliomba.
God answers my prayer.
Mungu anajibu maombi.
I fasted.
Nilifunga.
Sometimes, yeah, and I will do the same.
Na nitafanya hivyo hivyo.
Next time when they tell me, I add more days.
Ha. Wakati mwingine wakiniambia naandaa siku 4 kabisa.
That is pride. That is pride.
Hicho kinakuwa sasa ni kiburi.
May God help us.
Mungu atusaidie sana.
Now, there's one thing we need, finally.
Kuna kitu kimoja tunahitaji cha mwisho.
We need the Holy Spirit
Tunamhitaji Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu kwa ajili ya kuridhika na kutosheka.
in our lives for our satisfaction. We need the Holy Spirit to satisfy us.
Tunamhitaji Roho Mtakatifu atutosheleze.
Even when your marriage isn't working,
Hata wakati ndoa yako haifanyi kazi kabisa, usitafute mwanamke mwingine,
don't look for the other woman. Don't look for the other man.
usitafute mwanaume mwingine,
Look for the Holy Spirit.
mtafute Roho Mtakatifu,
He will satisfy you.
atakutosheleza kabisa.
Because the other man you are going to,
Kwa sababu hata huyo mtu mwingine, huyo mwanaume unaenda kwake,
he's a problem.
ni matatizo, anayo matatizo yake pia,
He is a problem.
na yeye mwenyewe ni tatizo.
Do we understand what I'm trying to say?
Sijui mnanielewa kile najaribu kusema.
Don't run away from the mistakes.
Usikimbie matatizo, makosa yako uliyoyafanya.
Look how to solve the situations.
Tafuta kutafuta suluhu ya hayo matatizo.
But the Holy Spirit
Roho Mtakatifu peke yake ndiyo pekee ambaye anaweza
is the only one can satisfy us.